Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, tunaposoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Litukuze jina la Mola wako. Sabbih isma rabbik, jina la Mola wako mlezi, al-a'la, aliyekuwa juu kabisa, aliyekuwa mtukufu kabisa, alladhi khalaqa, yule aliyeumba kila kitu, fasawa, akakitengeneza kila kitu kwa namna anavyotaka, walladhi qaddara, baada ya kutengeneza akakadiria kila kimoja jambo lake kakadiria, fahada, na akakiongoza kulifanya jambo hilo. Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kila kitu amekipa maumbile yake kisha kakiongoza. Ikawa umeongozwa na Mwenyezi Mungu na unapita njia aliyokuongoza kwa utiifu wako na ikhlasi yako na jitihada yako, ridhika, ridhika na kila ulichokuwa nacho, ridhika kwa kila linalokufika, na ujue kwamba hapo ulipo ndipo alipokutakia Mwenyezi Mungu kwa rehma kubwa. Usitazame waliokuwa juu yako, tazama waliokuwa chini yako, upate kujua uko wapi wewe, useme alhamdulillah. Maafa yanatufika, masaibu yanatufika mengi, lakini Mwenyezi Mungu anatuzindua, ni rehma kwake. Aligeza kukufika kubwa zaidi, lakini Mwenyezi Mungu anakupa leo dogo tu. Sema alhamdulillah. Huyo mmoja anasema wadhifatuka allati la tuhibbuha, kazi yako ambayo wewe huipendi, hiya hilmu kulli atil, ujue ni ndoto ya kila aliyekaa bure asiyekuwa na kazi, anatamani hiyo kazi yako unaiona wewe mbaya. Naam, sahih. Manziluka huwa hilmu kulli mutasharrid, nyumba hiyo unayokaa jua kuwa ni mbovu, lakini ni ndoto ya kila asiyekuwa na pahala pa kukaa. Hana pahala popote pa kukaa, leo pandie hapa, kesho pale, siku nyingine alale barabarani. Kwa hivyo hiyo nyumba yako wewe unaidharau ukaipuuza, unatizama vilivyokuwa vizuri vya mwenzio, vya wenzio. La wallahi, manziluka, ujue kwamba hicho ulichokuwa nacho basi ni hilmu, ni ndoto kila mutasharrid, kila mtu asiyekuwa na pahala pa kukaa. Ibtisamatuka, unapotabasam na furaha yako, ujue kwamba hiya hilmu kullu muktaib, ni ndoto ya kila aliyekuwa tafrani, mwenye mazonge chungu zima, na wewe unafurahi kwamba ulikuwa yanokupata uko radhi nayo, una subra nayo, unapata mema unayofurahia na unamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi ujue kwamba ile furaha yako ni ndoto ya kila mtu aliyekuwa tafrani, mwenye mazonge ya kila aina. Sihatuka, siha yako hiya hilm kullu maridh, ni ndoto ya kila aliyekuwa mgonjwa, anatamani kuwa na siha kama yako. Kwa hivyo usione dhaifu, mimi sina nguvu, mimi sina nini, la, kuwa na furaha, ridhika na kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nas, ridhika kile alichokufanyia jismu yako Allah aliyekupa, alichokupa Mwenyezi Mungu akakujalia kile chako, ridhika nacho. Sihatuka, siha uliokuwa nayo, hiya hilm kullu maridh, kila mgonjwa basi anatamani, anaota awe kama wewe. Namat hayatik, ule mfumo wa maisha yako unaoishi, huwa hilmu shakhsin akhar, ujue ni ndoto ya mtu mwingine. Wewe unaona huna raha, unakwenda boring, unakaa wakati mwingine huna kazi yote, umejikalia tu, huna pa kwenda, huna pa kufanya sijui na nini. La wallahi, wengine wanatamani, wanakuonea wewe, wanakuonea husuda, wanatamani wawe kama wewe. Ujue siku zote kwamba namat hayatik, ule mfumo wa maisha unaoishi wewe, Kwa wengi ni ndoto kwa wanatamani wawe wanaishi kama wewe. Ridhika. Naam, la tada suubat alhaya, la tada suubat alhaya, usiwache yale magumu ya katika maisha yako, tansika barakatika, yakakufanya usahau baraka zako, wa ni'amik, na neema zako alizokujalia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kun mumtannan bima tamlik, kuwa ni mwenye kuridhika kwa kile ulichokuwa nacho, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni radhi juu yako insha Allah. Uwe mdomo wako haukauki na qaul alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah qaddara Allah wama shaa faal. Mwenyezi Mungu amekadiria kila kitu anachokitaka hufanya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah washukru lillah, la haula wala quwwata illa billah. Hizi ndi kauli ambazo natakiwa mtu awe daima anasema katika njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuridhika kile alichokupa. Hapo ndio utapoona raha ya maisha. Unapokuwa mroho unataka vile katika mikono mwa watu, siku zote unatamani cha mwenzio, basi utapata tabu katika maisha. Chako ni chako, usitamani cha mwenzako. Mwenzako kile unachokiona kizuri kwake amenyimwa mengi ambayo wewe umepewa. Yale aliyonyimwa yeye wewe unayo, lakini huyaoni, unatazama yale uliyokosa ambayo yeye mwenzio anayo. Usiwe na roho ya choyo, ridhika na useme alhamdulillah, naendelea kufanya mema ili upate zaidi. Ukishukuru na Mwenyezi Mungu atakuzidishia.